Jioni ya muujiza wako. Uko tayari kukutana na muujiza wako? Chukua mkono kulia, weka kichwani, mkono kushoto inua juu, mwambie Yesu, ndani ya hiyo safari ya wiki mbili, naomba unitembelee, naomba ukutane na mimi, naomba wewe mwenyewe unihudumie. Mwambie Yesu neno, mwambie Yesu neno, kwa sababu yuko hapa tayari kuanza na sisi na kitu cha kihistoria kitatendeka mahali hapa. Mwambie Yesu kwa sababu yuko hapa kwa ajili yetu, yuko hapa kukutana na haja ya mioyo yetu, yuko hapa kukutana na maisha yetu, yuko hapa kubadilisha historia ya maisha yetu. Mwambie neno, mwambie neno, kwa sababu yuko hapa. Atafanya kitu kitakachopita akili yako, atafanya jambo litakalopita akili yako, atabadilisha historia ya maisha yako, atabadilisha historia ya maisha yako, na kuna jambo litatokea ndani ya maisha yako. Robo saka ya mama yandelebe kuli ya baba yukundarabasikeri baba yukundarabasekeri baba bakura basekeri bebe. The Bible says generation to generation you are God. You do what no man can do in our life. The Bible says, oh Jehovah Lord, everywhere you will pass, miracle will perform. Tunaamini hata jioni ya leo kuna miujiza ya kupita kawaida, kuna nguvu ya kipekee ya Bwana ambayo itatembea mahali hapa, kwa sababu Biblia inasema, Paulo anasema injili yetu haijakaa kwenye hadithi, injili yetu haijakaa kwenye maneno tu ya kupendeza watu, bali injili yetu imekaa kwenye uweza wa Bwana. Baba, tunaamini na uweza wako ambaye itatembea mahali hapa, ambaye itabadilisha historia ya maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Baba, tunakuinua. Asante kwa sababu kila ngome ambaye ilipangwa kinyume na kanisa, kinyume na kongamano, kinyume na maombi haya, ngome imeanguka, ngome imeanguka. Ngome za uchawi, ngome za majini, ngome za upinzani, kila ngome za adui tunatangaza zimeanguka katika jina lipitalo kila jina, jina kuu lenye uweza na mamlaka wa Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama kuna mmoja wetu alivamiwa bila kujua ili wamtumie kinyume na kazi hii, Baba, tunapambana na hizo roho. Biblia inasema kila pando usiolipanda wewe litang'olewa. Acha jioni ya leo, kila pando usiolipanda wewe likang'olewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikoboshakaya meke hiyo baba. Watu wawili nisaidie yule mleti hapa. Keriabo shakayama. Mayake keriabo sakayama. Biblia inasema upako inavunja nira. Kwa jina la Yesu. Njoo hapa. Nakamata miguu yako. Piga magoti. Kila nira iliyokamata maisha yako, iliyokamata maisha yako, tunazivunja leo, tunazivunja leo kwa mamlaka wa jina la Yesu, kwa mamlaka wa jina la Yesu. Tunatangaza uhuru, tunatangaza ukombozi jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Yekebayanda boshike, ikabayanda boshike, inayamakuya maseke, yakoroboshika. Tunakaribisha ufalme wa mbinguni kuanza nasi mwanzo mpaka mwisho. Tunakaribisha malaika wa mbinguni, tunakaribisha jeshi la mbinguni, tunakaribisha ufalme wa kimbingu kutembea nasi sasa. Tunakata mawasiliano yote, tunakata mawasiliano yote na ufalme wa giza, tunakata kila kamera, tunabomoa kila skrini, tunazibomoa kwa jina la Yesu. Tunakaribisha jeshi la mbinguni, tunakaribisha malaika wa Bwana wakashuke sasa, wakashuke sasa. Kila ngome libomolewe leo, leo, Jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka! Mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka! Mara ya tatu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka! Mara nne kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka! Mara ya tano piga kelele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka! Mara ya sita ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka! Mara ya saba ondoka, imekwisha. Mara ya mwisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, go! Amen. Piga Yesu makofi. Hallelujah. Wiki hii njoo na ndugu yako, njoo na familia yako. Yesu atakuhudumia. Yesu atabadilisha maisha yako. Usipange kukosa kuanzia kesho. Na Jumapili hii itakuwa ibada kubwa ya kifamilia. Utakuja kwa familia. Kuna vitu ambavyo Mungu atafanya wiki hii. Hata mtu yuko Moshi, hata mtu yuko Babati, mtu yuko wapi, mwambie asikose wiki hii. Ni wiki itakaobadilisha historia ya maisha yako. Wiki itakaobadilisha historia ya maisha yako. Wiki ambaye Bwana atakupeleka kwa viwango vingine. Sema amen. Pepea hivi, sema asante Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, wakati kwa naabudu nilikuwa naona neema ya kinabii juu yako. Mungu atakutumia maisha yako, utamtumikia Bwana. Naona neema kubwa ya Bwana. Endelea kuwa chini ya miguu ya Bwana. Kuna wakati Mungu atafungua kilicho ndani yako na utazunguka sehemu mbalimbali. Naona neema kubwa ya Bwana juu ya maisha yako. Wakati naongea dakika hii, kuna mafuta ambaye Mungu anamwaga juu yako. Kuna mafuta ambaye Bwana anamwaga juu ya maisha yako. Receive. Receive. Pokea. Jina la Yesu. Baba, tunakubariki kwa jina la Yesu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hiyo ndio ujumbe wetu ya wiki mbili hii. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza 26 mpaka 38. Sio uwepo mkubwa wa Mungu mahali hapa. Yesu yuko hapa. Kilicho muhimu katika maisha yako, Mungu asiondoke upande wako. Luka sura ya kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyu ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Na leo pia itakuwa kwako kama Mungu atakavyosema. Mungu abariki neno lake. Unaweza kukaa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme tena amen. Sema tena amen. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Najua niliwamisi sana, lakini niko hapa wiki mbili. Tutakuwa na safari nzuri tu na maisha yako yatainuliwa. Sikiliza, ujumbe wetu ambao ninafungua leo inaitwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Lakini nataka nichukue hiyo historia ili kabla ya kufikia pale ujue ilianzaje mpaka waseme hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Najua kila Mkristo anajua neno hili, lakini wengine hawajui ilikuwa jambo gani mpaka ifika hatua ile. Naweka kimya kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu wengi hawaelewi, lakini sikiliza. Mungu anafanya neema kwa yule aliyependa kumfanyia neema. Narudia tena, Mungu anafanya neema kwa yule aliyependa kumfanyia neema. Wanawake au mabinti walikuwa wengi tu, lakini yule mmoja peke yake ndo alipata neema. Alimaanishi kwamba aanze kuabudiwa, lakini alipata neema. Sema neema. Ndani ya neema kuna kitu kinaitwa kibali. Kibali ni uwezo wa kukubalika pasipo vigezo. Hauna vigezo vya kukubalika kazini, lakini kibali kiwepo juu yako unaweza kubalika. Una vigezo vya kubalika kwenye ndoa, lakini kibali kiwa juu yako unaweza kubalika. Una vigezo ya kubalika, lakini kibali kiwepo juu yako utakubalika. Ninatamka juu ya mtu mmoja, ache kibali iwe juu yako wiki hii. Nasema kibali iwe juu yako wiki hii. Hata mtoto wako anayetafuta kazi, hata kama yuko mbali, nasema kibali iwe juu yake kwa jina la Yesu. Hata yule uliyemwacha nyumbani, hata we mume wako, mke wako, nasema kibali iwe juu yake kwa jina la Yesu. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba malaika akampokea mwanamke mmoja naye aliitwa Mariamu. Mbingu ikimtembelea mtu, namba moja, mbingu inapanga kumtembelea mtu. Nataka nikwambie, wiki mbili hii mbingu imepanga kukutembelea. Nasema mbingu imepanga kukutembelea. Narudia tena, mbingu imepanga kukutembelea. Mungu aji tu kama mapepo wanapokuja kwamba nilikuwa napita pita tu nikamwona nikaingia. Mungu toka mbinguni anawaza ni mtume nani ili akatembelee watu wangu. Na Mungu akitembelea maisha yako amepanga kukutembelea. Ninakwambia, nimekuwa kwenye maombi na Mungu amepanga kukutembelea. Nasema historia yako haitabaki kama ilivyokuwa. Ndio maana malaika alipokuja, milango ilikuwa mingi. Malaika kuingia kwa kila mlango, aliingia kwa mlango wa kina Mariamu. Na kwa kina Mariamu inawezekana mabinti wengine walikuwepo, lakini malaika hakutumwa kwa wote, alimtuma kwa mwanamke mmoja anayeitwa Mariamu. Na malaika alipofika kwake, kitu namba moja, malaika akamsalimia, sema salamu. Mbingu ikikusalimia hauwezi kubaki jinsi ulivyokuwa. Kuna watu wako hapa, umesalimiwa na waganga, umesalimiwa na mapepo, lakini leo nasema mbingu itakusalimia, kwa sababu salamu ya kimbingu ina agano nyuma yake. Mbingu ikikusalimia, lazima maisha yako yabadilike. Biblia inasema Mariamu akachanganyikiwa, akasema salamu hii ni ya namna gani? Nimesalimiwa na maraisi, lakini maisha yangu yalikuwa vile vile. Nimesalimiwa na watu wenye pesa, lakini hakuna kilichoendelea kwa maisha yangu. Lakini salamu hii ni ya namna gani? Ndipo malaika akamwambia, sio kwa Nimekuja kwako kukutangazia kitu kinachoitwa muujiza. Unajua leo Wakristo wengi hatuamini tena muujiza. Muujiza ni kitu gani? Muujiza ni kitu kinachopita akili ya kibinadamu. Muujiza ni kitu ambacho inapita ufahamu ya kibinadamu. Nilikuwa Kinshasa miezi miwili, mwezi mmoja imepita, nilikuwa Kinshasa, nimerudi na wiki mbili. Baba moja nilikuwa na ubiri, huyo baba alifanyia operation miguu miwili kule Ufaransa, akaja kwenye kongamano, wamemfanyia operation miaka 25 iliyopita, anatembelea na kuna fimbo mbili na gongo mbili. Nilipokuja kwake nikamuuliza, nikamwambia unaamini unaweza kutembea? Akaniambia daktari aliniambia ili ilitakiwa baada ya muda nirudi tena hospitalini wanipasue tena waweke sijui chuma nyingine tena, alafu naweza kujaribu kutembea bila fimbo. Nikamwambia siongelei daktari, mimi naongelea unaamini kwamba unaweza kutembea, kwa sababu Mungu akitaka kukutembelea apiti kwa njia ya udaktari, apiti kwa njia ya serikali, apiti kwa njia ya familia yako, apiti kwa njia ya wanadamu. Mungu akitaka kukutembelea anapita kwa njia yake mwenyewe. Ndio maana nawaambia watu kila wakati, unapokuwa kwenye shimo, ukiangalia mbele yako hakuna mlango, ukiangalia pia nyuma yako hakuna mlango, ukiangalia kushoto kwako hakuna njia, ukiangalia pia kulia kwako hakuna njia, kwa sababu uko kwenye shimo, njia za watu zimefungwa. Lakini nataka nikwambie, kama uko kwenye shimo, kuna mlango moja wanasahau kufunga. Ukiinua macho yako juu, ukitazama, utakuta kuna mlango hujafungwa, kuna mlango hujafungwa. Mimi pia nataka nikwambie, mlango ya familia yako inaweza kufungwa, mlango ya watu wa ukoo wako inaweza kufungwa, lakini kuna mlango moja ambaye hayawezi kamwe kufungwa. Ukiinua macho yako, ndio maana Daudi anasema nitainua macho yangu, je, nitazame milima? Akasema hapana. Akasema najua kitu kimoja, msaada wangu haitoki kwa ukoo wangu, msaada wangu haitoki kwa familia yangu, bali msaada wangu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kama aliweza kusimamisha mbingu bila msaada ya mtu yeyote, anaweza kukutendea jambo bila msaada ya watu, bila msaada wa watu. Ninatangaza juu ya maisha yako, kilichoshindikana kwako wiki hii itawezekana, wiki hii itawezekana. Biblia yangu inasema Mungu akamwambia malaika akamwambia Mariamu, tazama utashika mimba nawe utazaa mtoto. Mariamu akaanza kuangalia, mimi nina mchumba wangu na dini yetu inasema nikitaka kumsalimia tunakutana kwa mzee wa kanisa, alafu tukisalimiana dakika 5, mzee wa kanisa anasema imekwisha, rudieni makwenu, alafu bado hatujafunga ndoa, hata mahari hatujatoa. Huyu mwanaume mimi simjui, itakuwaje nishike mimba? Unajua kipindi kile hata hiyo teknolojia pia haikuwepo. Nilikuwa South Africa mwaka jana, nikakuta kuna mtu akaenda apandikizwe mbegu ili apate mtoto, lakini wakati ule hata hiyo sayansi pia haikuwepo kwanza, lakini hata kama ingekuwepo haikuunganishwa na unabii wa Bwana. Lakini sikiliza, akaambia utashika mimba. Mariamu akaanza kutafakari hiyo njia ya kushika mimba itatokeaje? Acha nikwambie, muujiza wako haiji kwa mawazo yako. Biblia yangu inasema si kwa uwezo, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa uwezo wa Bwana. Ndio maana Kumbukumbu la Torati inasema mtu yeyote, Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8, utakapokula na kujenga nyumba nzuri, utakapokula na kushiba, utakapoona pesa zako kuongezeka, utakapoona vitu vyako kuongezeka, usiseme moyoni mwako ya kwamba ni nguvu zangu zimenipa hizo vitu, ya kwamba akili yangu shuleni ndio imenisaidia, ya kwamba kwa sababu nilikuwa naamuka asubuhi. Lakini kumbuka kitu kimoja, usimsahau Bwana Mungu wako aliyekupa uwezo, aliyekupa uwezo. Nikwambie jioni ya leo ya kwamba Mungu akitaka kufanya kitu anapita kwenye akili za kibinadamu. Mariamu akasema mimi sijui mume, lakini acha nikwambie, mtu yeyote aliyeitwa na Mungu Ambaye Mungu amemwita, sio aliyejiita, lakini aliyeitwa na Mungu, ana vitu vinne ambaye Mungu anampa. Mtu yeyote aliyeitwa na Mungu anatembea na mambo manne. Ndio maana mtumishi yeyote na ya Mungu apewi magari, apewi manyumba ili aanze kugawia watu, lakini anapewa vitu vinne. Haleluya! Ndio maana hata baba yetu aliye hapa madhabahuni kwetu ana vitu vinne ambaye Mungu anampa. Kitu namba moja ambaye Mungu anampa mtu yeyote aliyemwita ni neno. Musa akaitwa na Mungu. Musa akasema mimi sijui kuongea. Mungu akasema nitaweka maneno yangu kwa kinywa chako. Yeremia akasema mimi ni mtoto mdogo. Mungu akasema usiseme sasa, mimi nitaweka maneno ya maana yake. Mtu yeyote aliyeitwa na Mungu, namba moja, Mungu anaweka neno ndani yake, kwa sababu neno ndio inaweza kubadilisha historia, neno ndio inaweza kubadilisha maisha, kwa sababu dunia tunaoishi haijaumbwa kwa vifaa, imeumbwa kwa neno. Hata muujiza wako haitatendeka kwa vifaa, itatendeka kwa neno. Ni maneno ambayo kitamko, aliyekosa mtoto anaweza kupata mtoto. Acha nikwambie, kilichosaidia Petro alipokuwa gerezani kutoka ndani ya gereza, alikuwa tu maombi, na mimi na maombi, na mimi mwenyewe ni mtu wa maombi, na mimi na nguvu ya maombi. Lakini Biblia inasema hata wale wenyewe kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 walikuwa wanamwombea Petro, walikuwa hawaamini kwamba Herode angemwachia, kwa sababu Biblia inasema wakati Petro amekuja, wanamwambia sio Petro, umedanganya. Wanamwambia yule mtumishi wote aliyekuwa mlangoni ya kwamba sio Petro. Lakini Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume, kabla ya Petro kukamatwa, Biblia inasema Yakobo naye alikamatwa akauawa. Herode huyo huyo akamkamata Herode akamua, lakini akaja pia akamkamata Petro. Lakini nataka nikwambie, unaweza kusahau vitu vyote, usisahau nguvu ya neno juu ya maisha yako. Ndio maana wiki nitatamka neno juu ya maisha yako. Petro akakamatwa akawekwa ndani. Biblia inasema siku ya Petro kuuawa, malaika wa Bwana akaja kumuondoa Petro kwenye kifo. Unajua kwa nini Petro alikombolewa? Kwa sababu Yesu kabla ya kuondoka alimtazama Petro akamwambia, wewe Petro, malango ya kuzimu, malango ya kifo haitakupata wewe, haitakugusa wewe, hata kama watakuweka gerezani, lakini malango ya kuzimu hayataweza kukutawala wewe. Petro akiwa gerezani, kuna neno lilikuwa juu yake, malango ya kuzimu hayataweza kukupata. Ndio maana Biblia inasema kuhusu Yoshua na Kalebu, Biblia inasema Musa akawaambia, kwa sababu umenipa ripoti nzuri, mkiingia nini mtapewa ule ukuta, ule mlima. Lakini ile neno ikawa juu yao wakiwa safarini, wengine wote walikufa, lakini neno iliyokuwa juu ya Yoshua na Kalebu ikawalinda wasife kwa sababu ya neno. Inatamka juu yako, neno itakawekwa juu yako itakulinda kwa jina la Yesu. Hata kama wengine watapotea, lakini wewe hutapotea. Ndio maana Samueli akaja kwa Yese akamwambia Yese, kuanzia leo wewe Daudi, wewe ni mfalme. Akamwekea mafuta. Sauli akatafuta kumua Daudi, hakuweza kumua kwa sababu kuna neno ilitamka juu yake. Inatamka juu ya maisha yako, hata familia yako wanashindwa, wewe hutashindwa kwa jina la Yesu. Hata kama watu wengine hawafanikiwi, wewe utafanikiwa kwa jina la Yesu. Hata kama kwa ukoo wako hawaolewi, nasema wewe utabadilisha Mwingine, litakugeuza kuwa mtu mwingine. Ninaongea na mtu mmoja aliyeshindwa jana, mwezi wa 10 neno litakufanya kuwa mtu mwingine. Naongea na mtu mmoja asiyeendelea jana, ninatamka leo lile neno litakufanya kuwa mtu mwingine. Kama ni wewe sema amen. Ninatamka juu yako, neno litakupeleka salama, neno litakulinda uende salama. Yesu alikuwa na neno juu yake ya kwamba atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Hata kama Yesu alikuwa ndani, wakaweka jiwe wakamzuia, lakini neno ilisema kwamba atakufa, lakini ikifika siku ya tatu, udongo utaka usipotaka, shetani ataka usipotaka, hautaki ruhusa ya shangazi yako ili uinuliwe, hautaki ruhusa ya mjomba wako ili ukatoke ulipo. Unataka neno litakao kuweza kutoa pale. Wakaja kumwambia ya Yesu ya kwamba yule rafiki yako Lazaro anaumwa. Namba moja, Yesu akatamka neno akasema, ule ugonjwa sio kwa ajili ya mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu ya Bwana kuonekana. Nataka nikwambie, ukiwa na neno juu yako usiogope hali inapobadilika. Hata kama hali imeenda tofauti na neno, jua ya kwamba neno haliwezi kushindwa kamwe. Neno haliwezi kushindwa kamwe. Kabla niendelee, neno lina sifa tano. Neno namba moja, neno ni Mungu. Ndio maana kama huwezi kumpinga Mungu, huwezi kupinga neno la Mungu. Neno lolote la Mungu ikitamkwa juu ya mtu, neno ni Mungu mwenyewe. Neno ikiwa juu, ndio maana inasema waliwaita miungu wale waliojalia neno la Mungu. Ukiwa na neno juu yako unakuwa kama Mungu fulani. Namba mbili, neno ni roho. Ni roho, maana yake hauwezi kuzuiliwa. Yesu alisema maneno haya nimewaambia ni roho, kwa sababu neno ni roho. Unaweza kumfunga mtu, lakini huwezi kufunga roho. Kama kuna mtu ananielewa? Unaweza kumkamata mtu, lakini huwezi kumkamata roho. Ndio maana Petro ndio alikuwa gerezani, lakini neno iliyokuwa juu ya Petro haikuwa gerezani, kwa sababu mtu unaweza kumfunga, lakini neno ni roho, haiwezi kufungwa. Nataka nikwambie, neno iliyo juu yako haitazuiliwa na wachawi, halitazuiliwa na waganga, halitazuiliwa na mapepo. Utapenya mpaka ufike, utapenya mpaka ufike. Nasema kwa jina la Yesu. Namba tatu, neno ni uzima. Maana pale watu wanapokufa wewe utaishi, pale watu hawafanikiwi wewe utafanikiwa. Yesu akaambia maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima, kwa sababu neno namba tatu ni uzima. Mahali ambapo kuna neno kuna uzima. Namba nne, neno ni nuru. Biblia inasema ya kwamba kwenye Zaburi 119 mstari 105 ya kwamba neno la Mungu ni taa kwenye miguu yetu. Na Yohana sura ya kwanza inasema hapo mwanzo ilikuwa neno, na neno lilikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu, na pia inasema ndani yake ilikuwa na uzima, na hiyo uzima ilikuwa nuru za watu. Maana neno ni nuru. Mtu aliye na neno ndani yake asitisiti, anajua na kuelekea. Watu hawaoni njia, lakini yeye anaona njia, kwa sababu neno inamwekea huo. Na namba tano, neno ni mbegu. Yesu akawaambia maneno anavyowaambia, neno ni mbegu. Akawapa mfano ili kusema neno ni mbegu. Mbegu yeyote unayepanda chini, nataka nikwambie itaendelea kuota tu, haijalishi aina ya mbegu. Inawezekana mwingine ana mbegu ya mchicha tu, akiona leo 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 inaota, lakini kuna mwingine ana mbegu ambaye inaweza kukaa baada ya miaka miwili, lakini akija kuvuna anakuzidi wewe uliyepata jana, uliyepata juzi, kwa sababu mbegu yake imeota na ni ya thamani. Nataka nikwambie, Yesu anasema maneno yangu hayawezi kurudi kwangu kama bado hajatimiza kusudi lake. Maana neno likipandwa lazima liote. Na Biblia inasema Yesu akamwambia Yohana, ndugu zake na Lazaro ya kwamba ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu ya Bwana kuonekana. Lazaro akafa, wakamzika. Kwa wanadamu neno likafanyika kikwazo, Lakini bado neno haishindwi, haijalishi hali gani unavyopitia. Yesu akamwambia nipelekeni ulivyomweka Lazaro. Wakamwambia tayari ananuka, manake haiwezekani tena, ananuka. Yesu akarudia neno ile ile wakati Lazaro bado yuko hai, akamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utafanyaje? Utaona utukufu ya Bwana. Nalisema hivi Lazaro akiwa hai, hata kama Lazaro amekufa, bado ukiamini utaona utukufu wa Bwana, kwa sababu neno haishindwi. Yesu akafika kwenye kaburi ya Lazaro, akumwita maiti kwa sababu alijua Lazaro hawezi kufa, amelala tu, kwa sababu alitamka huyo hawezi kufa. Akaambia Lazaro, kwa jina lako njoo uko nje, kule sio kwako, njoo uko nje. Na mimi naita maisha yako leo, kule uliko sio kwako, njoo uko nje. Naita biashara yako pale ilipo sio yenyewe, njoo uko nje. Naita afya yako pale ilipo sio yenyewe, njoo uko nje. Naita uchumi wako mahali ulipo sio penyewe, njoo uko nje, kwa jina la Yesu. Sasa malaika akamwambia Mariamu, akauliza itakuwaje neno hili? Nimepata neno lakini litatimia, litatimika, nitaionaje kwa maisha? Malaika akamwambia utafunikwa na nguvu za Mungu, kwa sababu neno linatembea na nguvu. Ndio maana Biblia inasema Mungu yuko nyuma ya neno lake ili kulitimiza. Akasema uweza wa Mungu litakufunika, alafu utajikuta wewe ni mjamzito. Itakuwaje neno hili? Hata mimi sijui itatokeaje, lakini ninachojua kila atakachokuambia Mungu ndani ya wiki hii, uweza wa Mungu litakufunika na lile neno litatokea. Nasema lile neno litatokea. Kabla niendelee, ninaomba kwa jina la Yesu. Hatuombei miujiza ya mwaka huu kwenda mwakani, hapana. Nasema wiki hii na mwaka huu na wiki hii ambayo tuko hapa, kilichochelewa Januari, kilichochelewa Februari, kilichochelewa Machi, kilichochelewa Mei, kilichochelewa Juni, kilichochelewa Julai, kilichochelewa mpaka sasa, ukaione katika wiki hii. Ninatamka kwa jina la Yesu, nasema wiki hii, wiki hii miujiza yako ianzie hapa wiki hii. Nasema ianzie hapa wiki hii. Nasema ianzie hapa wiki hii. Nasema utaiona wiki hii kwa jina la Yesu. Ninaongea na ndoa iliyokufa ianze kupona wiki hii. Naongea na tumbo isiyozaa ikapokee mimba wiki hii. Ninaongea na biashara isiyoendelea ikaendelea wiki hii. Nasema sherehe ya ushuhuda inaanza wiki hii, wiki hii. Acha nikwambie, Petro aliamini ya kwamba muujiza wake sio ya kesho wala kesho kutwa. Alipopokea neno akamwambia Yesu, nimefanya kazi usiku kucha sijapata chochote, lakini sasa kwa neno lako, sio kesho bali sasa nitairejesha nyavu tena. Nimefanya usiku kucha lakini sijapokea mamilioni, bali nimepokea neno kwa neno lako. Na mimi natamka wiki hii, inawezekana maisha yako yote unajaribu haufanikiwe, unajaribu haiendelei, watoto wako ndio wakushindwa kila wakati, maisha yako haiendelee, lakini nakwambia wiki hii kwa neno tutakaotamka hapa, nasema sasa utaendelea tena, utafanikiwa tena, kuna jambo litatokea tena. Nasema litatokea tena, nasema litatokea tena. Nimesoma Biblia nikagundua kwamba maisha ya Yesu ilikuwa ya miujiza. Kwanza, kuzaliwa kwake ni muujiza. Mwanamke akakutana mwanaume wameshika mimba. Kuzaliwa kwake yenyewe ni muujiza. Uzaliwe kwenye nyumba ya wanyama, lakini watakula mtoto pale pale, ni muujiza. Bwana Yesu, kuishi kwake na kutembea kwake ni muujiza.
Wazazi wanashangaa kama mtoto mdogo anaingia hekaluni anaanza kuhubiri. Kufa kwake nao ni muujiza, haijawahi kutokea hata marais wakubwa duniani. Yesu anarudisha roho yake, dunia nzima giza, ili kueleza kwamba anayeitwa nuru ya ulimwengu ameondoka.